Yes bwana, mambo vipi? Bwana Young Africans dakika chache au muda mchache umemalizika baada ya kuachana na aliyekuwa kocha wao mkuu kocha Miguel Gamondi na kocha msaidizi Musa Ndo. Sasa tayari imewatangaza makocha wapya ambao watakuja kurithi mikoba au kuchukua mikoba ya makocha hao wakuu, kocha Miguel Gamondi ambaye ni raia wa Argentina, lakini pia Musa Ndo ambaye ni raia wa Senegali. Baada ya kuachana nao, basi tayari wameweka wazi makocha ambao watakuja kuchukua au kurithi mikoba ya makocha hao wawili ambao wameachana nao muda mchache uliomalizika. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, usipite usikose bila kubonyeza neno subscribe ili uweze kujiunga nasi kila tupandishapo video zetu. Huyo ni kocha mkuu ambaye ni aliyekuwa kocha mkuu wa Azam FC ambaye sio mwingine ni Abdi kutoka Burundi ambaye anakuja kuchukua mikoba ya Musa Ndo kutoka Senegal. BeaTV, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, usipite usikose bila kubonyeza neno subscribe ili uweze kujiunga nasi kila tupandishapo video zetu. Moja habari kubwa ni kwamba Kennedy Mondou ni kocha mpya wa Dar es Salaam Young Africans kama nilivyoripoti hapa awali, lakini pia Young Africans imemwajiri kocha wa Constantine, CS Constantine kutoka Algeria, raia wa Algeria ambaye ana umri wa miaka 47. Kila kitu kimekamilika na kocha huyu ataanza safari ya kuja Tanzania Jumamosi ya kesho, yani kwa usiku wa kuamkia kesho atatoka kwao saa 5 asubuhi na atawasili saa 9 alfajiri ya siku ya Jumapili. Kocha huyu ambaye alitoa ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika msimu mwaka 2000 au msimu 2014 akiwa na kikosi cha CS Setif ya Algeria. Kocha huyu Algeria ambaye anakuja kuchukua mikoba ya kocha Miguel Gamondi wa Argentina. Lakini pia moja habari kubwa zaidi nyingine ni kocha msaidizi ambaye pia anakuja kuchukua mikoba ya Musa Ndo kutoka Senegali, ambapo Young Africans wameamua kuachana na benchi lote la ufundi ambalo lilikuwa linaongozwa na kocha Miguel Gamondi. Na sasa tayari wamekamilisha au wameshakamilisha dili la aliyekuwa kocha wa zamani wa Azam FC na KMC, na huyu sio mwingine ni Abdi Hamad Moalin. Pia atakuwa kocha msaidizi wa Young Africans na sio mkurugenzi wa ufundi wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Kila kitu kimekamilika na tayari kusaini mkataba wa miaka 2. Pengine ni jambo la kusubiri na kuona kufikia siku ya Jumapili tayari makocha hao watawekwa wazi juu ya kuchukua mikoba ya makocha hao ambao wameachana na Dar es Salaam, ambapo Young Africans imeachana nao Miguel Gamondi na Musa Ndo. Abdi Hamid ambaye alikuwa kocha wa Azam FC lakini pia ndiye ambaye alikuwa kocha wa KMC wana Kinondoni kutoka jijini Dar es Salaam. Kuanzia hapo kesho usajili huo utawekwa wazi na makocha hao watajiunga na kikosi cha wananchi katika kujiandaa vizuri kuelekea michuano ya kimataifa ligi ya mabingwa barani Afrika. Kama tulivyo kwamba Young Africans tarehe 26 na kibarua kizito katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam dhidi ya Al Hilal Omdurman kutoka nchini Sudani, mchezo wa kwanza kabisa wa kundi A wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Young Africans wanapambana kweli kweli kuhakikisha wanajiandaa vizuri kuelekea michuano hiyo kuhakikisha wanafanya vizuri kweli kweli. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, ni kusi usikose bila kubonyeza neno subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notification kila tupandishapo video zetu. Hii ni BeaTV, bye bye.